Kwa hiyo kutoka kwa Mayele, najua kwenye jicho la kishabiki, kutokana na profile ya Mayele, mashabiki wanaweza kahisi ni pigo, lakini kwenye maisha ya mpira wa miguu ni opportunity kwa namna nyingine kwa wachezaji waliokuwepo. Kwa mfano mimi baada ya ile mechi ya Yanga na Kaizer nilisema Kenneth Musonda, si ndio? Si ndio?
Yes, Musonda.
Musonda
Musonda Kennedy.
yeye kama akipewa nafasi na akaaminiwa na mashabiki wakampa support, viongozi wakampa support, sawa, anaweza kawa mbadala mzuri sana wa Mayele kwa sababu moja kuu. Kwanza ni mchezaji ambaye tayari ameshakuwa na timu, ni mchezaji ambaye tayari hahitaji muda kuzoea, ni mchezaji ambaye tayari anajua klabu inataka nini na anajua timu inachezaje, lakini pia na wachezaji wanamjua tayari. Kwa hiyo ni rahisi sana kumconvert yeye kwa maana ya kumpa majukumu yeye kuliko kumleta mtu mwingine mpya ambaye akija na expectations kubwa inaweza pia ikawa ni changamoto, kwa sababu akija striker mwingine yote sasa hivi watu wengi wanamuona kama ndo mbadala wa Mayele. Kwa hiyo zile standard za Mayele zote watamvalisha yeye.
Kabisa.
Kwa hiyo anything happen hapo katikati itakuwa ni changamoto kubwa kwake. Kwa hiyo.